Mimi nilikuwa na event ya Federation Cup Pemba, kama mnakumbuka.
Yeah. Ule na akiba ile niliona.
Yeah, tulienda na Kingkiba, alikuwepo pia Abdu Kiba na mastaa wengine tu walikuwepo.
Yeah. Abdu Kiba alienda hiyo.
Yeah, hii zinakupa
Abdu Kiba ukimwona kwenye event
ni mtu hata huyo ni mtu anatumia Abdu Kiba ni mtu ghali sana, unajua hilo?
maana unaambiwa Abdu Kiba ni ghali sana kumsafirisha kwenye event.
Noma.
Kwa ukimuona kumaccommodate.
Tena sio tu kumwa accommodate.
Kwa ukimuona ameenda sehemu, ujue ametaka
Wenyewe.
Pesa imetumika.
yeye.
Nafsi imependa.
Okay.
Hasa nitakupa experience moja. Wakati tunarudi kutoka Pemba, sababu ile ndege ilikuja usiku, tulienda siku ile ile afu na kurudi usiku ule. Ule usiku wakati tunatua pale Julius Nyerere International Airport, tulishushiwa Terminal 2.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini ndege za Zanzibar zinatakiwa kutua Terminal 1 na kupaki Terminal 1.
Yeah.
Lakini kwa mujibu ambao tulipewa na mamlaka ya watu wa pale, walisema pale saa muda ukifika walikuwa wanafanya kuna marekebisho wanafanya, wanafunga ile. Kwa hiyo inabidi ndege zishuke Terminal 2.
Mkasogea kidogo Terminal 2.
Wakati huo sasa magari watu tuliokuja nayo tulikuwa tumepaki Terminal 1.
Okay.
Kwa wakati tunapanda kwenye ile basi tulipanda na mama mmoja. Kuna kitu alikifanya Alikiba kimewashangaza watu wengi sana. Angeweza kukaa pale na alikuwa amekaa, lakini kuna mama alikuja, Alikiba alimpisha yule mama.
Akae.
Alimwambia kaa.
Yeye akasema
Yeye akasema
Jux huyu hapa.
Alikiba akachukua kwamba Jux akamwachia yule mama akakaa pale. Akamwambia karibu kaa.
Haya, ishia.
Mama akakaa pale.
Sasa watu wanachomaindi ni kwamba
Yule mama akamwambia asante mwanangu. You see, yani it was something yani.
jamani, watu wanachomaindi sasa ni nini?
Momenti fulani.
Hey, sasa unamai.
Alikiba yeye kwenye airport shuttle alimwachia mama seat. Ila alichosema Jux, hapana, mbona Priscilla amekaa hapa? Kuna siti nyingine kaweka begi afu Jux kashika bomba, watu wasema
Labda akachoka.
Eti jamani,
wananyanyaswa bwana.
Akachoka.
Yaani mtu badala akae yeye wanaweka begi kweli?
nyie nanyi jamani, huyo Jux mnafanya kama last body jamani.
Sasa ndio watu free Jux, watu wanasema hapana.
Kwa nini? Alafu jamani mmejitia mna huruma na huyo Jux sasa hivi. Mna nini wa Tanzania?
Kuna watu wanasema basi sawa, angekaa begi ashike.
Alibebele. Inaua brandi.
Ndo ashike bomba begi.
Na niseme tu ndoa yani ikitetereka ikivunjika, Watanzania we will hold you accountable kwa hiyo ndoa.
Watanzania wewe Lesa ukumbuki Watanzania chomfanyaga Mbwana Samatta wakati yuko Aston Villa.
Kweli. We. Kuna ule Gerish alikubali.
Yaani ndoa ya kaka watu ikivunjika, Watanzania moto wenu mtachomwa.
Unamnyima pasi ndugu yetu. Kwa nini umpi pasi?
Na hiyo ilikuwa ni airport ya UK. Unajua juzi hapa ametoka UK kumsupport Stone Boy kwenye show yake ile ovyo ya amani.
Yeah, noma. Yeah, alikuwa noma sana.
Sasa free Jux.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.